E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nadhani niliposti hii nyumba ikiwa kwenye hali fulani ya kozi zake zikiwa fupi sana. Kwa hiyo hiki unachokiona hapo, tushafanya kazi hatua ya kwanza ambayo tumeongeza kozi. Hizi kozi zimeongezwa kwa sababu ya kozi ambazo alizoacha fundi mwenzetu zilikuwa ni fupi. Kwa hiyo ukiweka kozi fupi kwenye hizi nyumba za hidden roof, basi ni lazima tu maji yataingia ndani. Kwa hiyo tumeongeza kozi moja, alafu tukaongeza na kozi nyingine ya kulala kama ambavyo unavyoona. Na sasa hivi tunatoa ule uchafu ambao aliuweka yeye, hayo mabati ambayo aliweka pembeni, kwa sababu hakuyaweka kwenye mpangilio mzuri, hakuyaweka kwenye ubora, alilipua lipua tu. Kwa hiyo sasa hivi tunayatoa ili sisi tuweke bati ambazo zitamechi migongo pamoja na hii bati ambayo imepigwa hapa. Yeye alichukua tu bati ya migongo midogo, wakati hii bati imepigwa migongo mikubwa, kwa hiyo migongo haifanani. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba migongo ikiwa haifanani, maana yake itaruhusu maji kuingia ndani. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa hizi bati, alafu tutaweka bati zetu, tutalaza pembeni. Baada ya hapo tutapiga plasta humu na waterproof ili kuhakikisha yale maji yao yanateleza na yasiingie ndani. Kwa hizo ni hatua ambazo mafundi wengi huwaga wanafeli. Kwa hiyo tufuatilie step by step ili uweze kujifunza na uweze kupata uelewa wa hizi nyumba za hidden roof. Namba zetu za simu ni 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.